Kwa wakati. Wiki iliyopita kijana mmoja katika eneo la Gatundu aliaga dunia kutokana na kunywa chang'aa.
Ni sikitiko baada ya Peter Mbitu Ngugi kupoteza maisha yake kwa kukunywa chang'aa wiki iliyopita katika kijiji cha Mkurwe Mang'u, Gatundu, kaunti ya Kiambu. Kulingana na majirani, Peter alikuwa na changamoto ya kuwalea ndugu zake wawili ambao waliathirika kiakili baada ya wazazi wao kuaga dunia.
Na tukakuja hapa baada ya kujua ya kwamba hii familia iko na shida mingi sana, ilikuwa na shida mingi sana. Hawakuwa hata wanaweza kuwekelea chakula, sahani ya chakula kwa meza. Hawakuwa pia hata wanajiweza, hawakuwa hata wanaweza kununua hata sabuni ya kuoga. Walikuwa nyumba yenye walikuwa wanakaa ni kama tu walikuwa wanalala nje.
Wasamaria wema wameomba serikali kuingilia kati swala hili kusitishwa, kwani vijana wengi waliojitosa katika uraibu wa pombe huangamia pasipo kujua. Vijana ambao wameshiriki uraibu huu wameaga dunia, huku wengine wakipona na waraibu wa pombe hiyo ambayo inauzwa maeneo ya Mto Chania na Ndarugu.
Kenyatta aweze kutuma PS Karanja, Kibicho Karanja na CS Matiang'i tuweze kupigana na hii pombe. Tuliona wakipigana nayo pale Thika, tunaomba hata hapa wanaweza fika kwa hii mto ambayo iko hapa chini, hata wakileta ndege tuweze kwenda kwa hizo mito tutoe hawa watu, tutafurahi sana ili hiyo pombe iweze kumalizika.
Thika tuliitoa tukatoa South, tumewachiwa mahali hakuna economic activity ya vijana wetu, so that's is ndio pia inaleta hii issues ya drinking because ukipita Gatukuyu mchana unaona vijana wamelewa. Sasa na lazima tubadilishe hiyo mambo.
Mbugua Kuria, chifu wa Mang'u, ameiomba serikali kuwakamata wauzaji pombe ambao wamekuwa wakiongezeka kila kukicha.
Ningeomba administration ya Juja na administration ya Gatundu South tushikane na wao, sisi wa Gatundu North tukishikana tufanye joint raids na tutafaulu kushinda hao watu, tutawashika na hiyo pombe itaisha kabisa.
Mpango wa dharura unalenga kuhakikisha pombe haramu imesitishwa sehemu mbalimbali nchini. Gladys Mwambanga, KUTV.
Visa vya watu kujitia kitanzi kwa sababu ya masumbuko ya maisha yamezidi nchini Kenya, na sasa wanaharakati hapa jijini Nairobi wanaomba serikali iondoe kifungu cha sheria ambayo inawahukumu watu walio